Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wapendwa, karibuni tena katika chaneli yenu, chaneli yetu ya Umma Wetu, chaneli ya maendeleo kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya akili zetu, kwa ajili ya viwiliwili vyetu, kwa ajili ya jamii na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jumla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa tunazungumza mambo mengi yanatusaidia kupata mwelekeo katika imani na mwelekeo pia katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo kama una maswali yanakutatiza kidunia, kimaisha, kiimani, kifamilia, kuishi na watu katika kila aina za jamii, karibuni, tutajitahidi kuwa tunasaidizana biidhnillahi tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah jalla jalalu, na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu habibi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wazuri, waumini wazuri wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema, kwa tabia njema hadi siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamwomba Allah jalla jalalu tujalie katika watu hao, amin.
Allahumma amin.
Kila mwanadamu anajua kwamba kuna kauli nasema hakuna mkamilifu ila Allah tabaraka wa taala, na maana hili neno ni kwamba ni unyenyekevu kwa mwanadamu, ajue kwamba ikiwa yeye yuko hapa ardhini, basi yeye na dhambi ni jamaa wako pamoja. Na kama mjuavyo, madhambi yako aina mbili. Kuna madhambi yanaitwa kabair, makubwa, na ndio humo humo mna madhambi yanaitwa alfawahish, maovu kwa midomo, kama watu wenye kuzuazua, kuwachonganisha watu, kupeleka uongo kuna kule na kutuhumu watu, yani haya ni yanaitwa fawahish. Na fawahish vile vile ni katika madhambi makubwa. Upande mwingine fahisha inaitwa zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Msikurubi zina kwa sababu zina ni fahisha na njia mbaya. Kwa hiyo kabair, waulama wetu wacha Mungu walipiga hesabu wakatazama katika Qur'ani na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema madhambi yako namna mbili, makubwa na madogo. Na dalili ya makubwa utakuta kuna adhabu iko pembeni ya dhambi. Akizini mtu ambaye kisha oa au kuolewa, kuna adhabu yake. Akizini mtu ambaye hajaoa hajaolewa, kuna adhabu yake. Akiiba mtu kiwango cha kukatwa mkono, anakatwa mkono, adhabu yake ni kukatwa mkono. Akiua mtu kusudi na kila kitu, naye anauawa, labda kutokee mijadala ya kulipa fidia au nini na kadhalika na nini. Kwa hiyo unakuta hizi zinazoitwa kabair, hizi makubwa makubwa, yana adhabu hapa hapa duniani kabla ya yaumil qiyamah, kwa yule ambaye atakayekwenda bila kutubu. Toba ya kweli, sio toba thumma amana thumma kafara. Ama madhambi madogo ni yale ambayo yametajwa kwa wingi lakini yanasameheka kwa haraka haraka kwa tauba, wewe na Mola wako kujistiri na kadhalika. Tutayazungumza huko mwisho kwenye darasa hili. Tumeleta aina saba zinatoka ndani ya aya na hadithi kwa ajili ya kukusaidia, ya kunisaidia, kutusaidia Waislamu kuwa dhambi yote ile ukiigusa tu ufanyeje. Kwa hiyo Allah jalla jalalu aliumba usiku, usiku na kiza, pale ambapo hakuna mataa wala mtu hawezi kumwona hata mwingine alikuwa mbele yake wala kidole chake. Dalili ya kwamba usiku ni sitara. Sitara imesitiri nini? Mchana. Mchana watu wanaonana, watu wanaona, watu wanaangalia, watu wanatembea bila matatizo. Lakini usiku kinya watu wote wanafichama, hata baadhi ya vidudu kinyume na popo. Kwa hiyo hapa unakuta kuna nini? Kuna sitara.
Na wewe unapovaa nguo, mwanamume au mwanamke, mwanamke wa Kiislamu ni hijabu kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu, kumebaki uso tu na vitanga viwili vya mikono. Huyu anaitwa kasitirika. Na mwanamume akivaa nguo sio mbana tu, suruali tokubana, sijui nini tu, vifua viko wazi, na yeye pia amestirika akijieneza. Kwa hiyo nguo zinastiri mwili. Vile vile utakuta Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe anaitwa asitir, sio asatir. Ya satari, ya satari. Waswahili wengi au Waislamu wengi wanasema ya satar. Hakuna mambo ya satar. Jina la Allah ni asitir. Hifadhini wanamkosoe kwenye ndimi zenu, msilete Kiswahili katika dini hapa. Allah kwa nini amejiita sitir? Kasitirika, kajistiri kutokana na viumbe vyake, havimuoni. Vinaweza vikamsikia lakini havimuoni. Ila siku moja atafichuka, ataondoa sitara. Na sitara kwa Kiarabu wakati mwingine ni pazia. Kwa hiyo Allah anatuambia billahi minash shaitani rajim, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Watakaojaaliwa, tunamwomba Allah atujalie kuingia peponi. Allah anawasifu watakuwa na nyuso nzuri, zimependeza, zimeng'aa, zikimwangalia Mola wao. Na hapa Mtume sasa akafananisha kama ni siku ya Kiyama peponi, waumini watamuona Allah kama vile watu wanauona mwezi wa tarehe 15 katikati ya mbingu. Hakuna anayebanana na mwingine kuuona mwezi. Vile vile watu hakuna kubanana katika kuona mwezi, na ndivyo watakuwa peponi, hawatobanana. Allah ataonekana bila watu kutafutana na kubanana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sasa katika maisha yetu na sisi alituumba na sheitani pembeni, akatuumba na nafsi amara bisu, ile inayoamrisha maovu, na ile pia ya kujilaumu. Haikujilaumu ila ni kwamba imefanya dhambi. Yeyote anayejilaumu maana kafanya kosa, sio kulaumiwa, kujilaumu. So kuna watu wanaweza kukulaumu na tumefanya dhambi na hukufanya dhambi. Kwa hiyo hapo haichukuliwi hivyo. Wewe unapojilaumu, Rasul sema anakuambia al-ithmu ma haka fil qalbi wa karihta an yatali alayhi an-nasu. Dhambi ukiifanya au ukaisema, wewe mwenyewe ni shahidi wa kwamba umetenda dhambi. Kwa hiyo inakera moyoni, nimesema vibaya pale, nimefanya vibaya. Wakarihta yatila alayhi an-nasu. Na kuna dhambi zingine umezifanya unafichama, unachukia na hupendi watu waijue au wazijue zile dhambi ulizozitenda huko. Na ndiyo maana itakuwa ni vigumu wewe ukiwa na macho ya kuangalia itukuse kuangalia hata kwa ghafla tu dhambi, yani maasi yako hapo, yani imepita au yamefanyika hiyo kidogo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani hivyo. Na kama una masikio mazima, basi utasikia dhambi wakati wote tu itatokea, imesemwa na mtu au chombo au. Na vile vile kama una ulimi mzima wa kusema, utasema tu siku moja wakati wote ule dhambi. Wawe ni mitume na manabii wote tuko katika njia moja. Mpaka akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwana wa Adamu ni mtenda dhambi. Kosa kosa ni neno tu, lakini dhambi na kosa vyote ni makosa. Khata, mudhnibun. Sasa na wema wa mtu ambaye alikuwa mwema utamsikia, utamuona pale anapotenda dhambi, akiambiwa hii ni dhambi, akaijua ni dhambi, pale pale anarudi haraka sana. Allah anatuambia innal ladhina taqaw idha masahum ta'ifun min ash-shaytani Tadhakaru fa idha hum mubsirun, wale wenye kujitahidi kuwa wacha Mungu, kumwogopa Allah katika maneno yao na matendo yao, pindi wanapopatwa na chochote kutoka katika wasiwasi za shetani mpaka ikafikia kusema neno si lizuri au kutenda tendo si lizuri, pale pale tadhakaru, wanakumbuka astaghfirullah. Kama ni mtu kakosea, pale pale, ya ndugu yangu nisamehe. Kama ni yeyote yule, mwanangu nisamehe, mtoto nisamehe, au rafiki nisamehe, mzazi, mke nisamehe, mume nisamehe. Yani mambo yanakwisha pale pale. Na nguvu kabisa Allah alitia katika kitu kinaitwa msamaha, samahani, samahani. Yani mtu anaombwa msamaha pale pale, mashallah, anaachilia mbali na yeye anasamehe. Lakini shetani akikuingiza kibri katika moyo, sasa naomba kosa msamaha wa nini? Siku amefanya dhambi, lazima tumseme tu, basi tayari. Au wengine wanaamuaga tu kuwa wasemaji, wapenda kusema, au wanajitafutia jahannamu. Kwanza duniani watakwenda hawana, wamejaza madhambi ya uongo mwingi, kusema sema hovyo na nini, alafu ndio akhera wanakwenda na mizigo ya madhambi. Huko mbele watawalipa wale waliowasema, kwa sababu mtu akiwa amefanya deni lazima alilipe, na kama hakulipa ima alipiwe. Sasa duniani kama hukuweza kusema samahani na ndio kujilipia deni lako la madhambi uliyotendea watu, akhera utafanyaje? Allah atachukua katika madhambi ya watu anakutupia, yani anaopunguza wale madhambi anakutupia wewe mizigo. Una swali, unainama, kuinuka saumu na nini, kumbe wewe unajijazia madhambi chungu. Kwa hiyo tuchunge hasa hasa madhambi ya ulimi na uchi, ni mtihani mkubwa kwa wanadamu wote na Waislamu hasa. Idhan hakuna usafi unaosafisha dhambi kama tauba ya ukweli, kujuta, kujilaumu. Unajiona tu kwamba hapa nimekosea tu, hapana kuwa na kiburi, hapana kuwa na jeuri. Wewe kubali tu kwamba hapa nimesema vibaya. La, hata kama watu waisha sambaa, wewe nenda kawatafute, kwa sababu yawm al-qiyamah utapata mtihani mkubwa kule, itakuwa hakuna kutafutana, mko mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jamii zetu zinaharibika sana kwa sababu ya kudharau maneno yanayoudhi wengine au vitendo vinavyoudhi wengine. Na wewe kama hupendi kuudhiwa, ukisema unawaka moto, ukituhumiwa uongo unawaka moto, jasho zinakutoka mishipa na unasema unakasirika, macho yanatoka kama umepatwa na mashetani. Kwa nini usijipi raha kwa kuwapa raha binadamu wenzio? Akasema Rasul sasa, man dhamina li ma baina fakaihi wa fakhidhaihi dhamintu lahu aljanna, atakaye niwekea garanti, dhamana, kiulimi chake kile kilichokuwa baina ya meno yake na mbanga mbanga zake, yani meno yake na uchi wake uliokuwa baina ya mapaja yake, anasema namuwekea pepo dhamana. Mimi niko pale kwenye uwanja wa hesabu, nitamuwea mdhamini wa kuingia peponi. Kwa hiyo mwaka wa Kiislamu 1446 uwe mwaka mpya kwako, kwangu, kwa familia, kwa waumini, kwa jamii, kwa watu wote. Mwaka jana tuufute kwa tauba, tuufute kwa haya mambo saba nitakayokuambieni kabla ya kufunga darasa. Kaka zangu, dada zangu, rafiki zangu, wapenzi wangu, ni kwamba sisi tunapopeana nasaha, tunapeana nasaha kwa ajili ya lillahi taala. Hatutaki shukrani, hatutaki msaada, hatutaki malipo. Allah mwenyewe ndio tunatarajia tulipe. Na ndio maana kila mara tunajifikiri ili tuishi vizuri katika ulimwengu wetu huu, kifamilia, kijamii, kiumma, lazima tuambiane. Kwa sababu kuna watu wanapenda kutenda madhambi, yani ni wafungwa wa madhambi. Utadhani madhambi ni jela zao. Wanaambiwa, wanaona, wanaelewa, wanatenda madhambi kwa maneno yao na matendo yao, lakini wanashindwa kutoka.
Katika jela hiyo ya madhambi. Hii ni hatari. Huyu mwanadamu ana mwisho mbaya huyu kama atakufa hivi. Usiwe na kiburi kuacha dhambi, usiwe na jeuri. Mimi ndio hivi nilivyo mimi, kazi yangu ni mtu mwovu. Hapana, kazi yangu ni mtu mwovu. Usijisifu kama wewe kazi yako ni mtu mwovu. Wewe nani? Mbona jahannam hutoiweza? Au adhabu zote Allah anaweza kuteremshia hapa hapa ardhini hutoziweza? Kwa hiyo tuache kiburi katika madhambi, jeuri katika madhambi hapana, ubishi katika madhambi hapana. Sasa watu wanadharau wengine madhambi madogo madogo, wanasema tutatawadha. Hakuna kutawadha. Ukifa na yale madhambi kwa Mwenyezi Mungu, ukibana kwenye dhambi iwe ni ndogo, ukaendelea nayo, kama vile Waswahili kwambia ndo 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 hujaza ndo, haba na haba hujaza kibaba. Hivyo hivyo na wewe jua kwamba hiyo dhambi unaidharau, asi nitatawadha, nitatawadha, kuna siku hutotawadha, unakufa nazo. So tusidharau dhambi tukazichukua kama ni masuala mepesi. Dhambi ndiyo Allah akatuumba kwa upungufu, tutatenda dhambi, lakini rahisi kwako wewe pia kurudi kusema hapa nimemkosea Mola wangu. Ukisema astaghfirullah, tayari anakusamehe, anakusamehe. Hakuna vile madhambi vikubwa vile zina, uzinifu, nini, madhambi yote yale yana tumesema yako na adhabu. Tubu tauba nasuha, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Huko mbele kuna malipo kwa asa rabu. Enyi mlioamini, mutubu, murudi kwa Allah, kutubu kuliko kwa kweli. Mwaka huu fungua peji mpya wewe na Mola wako. Fungua ukurasa mpya wewe na nafsi yako. Fungua ukurasa mpya wewe na ndugu zako, rafiki zako, wazazi wako, jamaa zako. Fungua ukurasa mpya wewe na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ukiwa unalaaniwa laaniwa kwamba wewe ni mpenda madhambi, maanake hautosheki na wewe kutenda dhambi wewe mwenyewe na nafsi yako, bali unataka madhambi yale uyasambaze kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari, hatari sana. Sisi hatuoni kwamba tunafaa kukuacha hivi, tutakukera ili urudi kwenye mstari, kwa sababu wewe kama hukurudi kwenye mstari, basi utatuharibia jamii. Na ndio maana lazima tuamrishane mema, tukatazane maovu. Tuamrishane, sikiliza, sio tupakane mafuta. Kuna wengine wakichangia madili, biashara, nini, kazi, shughuli, wanaogopa kuambia hata kasirika. Mwacha kasirike, tumbo lake sio kaburi lako bwana. Utazikwa katika udongo peke yako, na yaumul qiyamati mtakataana kule, kwa sababu ni siku ya kukimbiana au siku ya kukumbatiana. Watakumbatiana walioshirikiana katika wema hapa ardhini, na watakimbiana walioshirikiana katika uovu hapa ardhini. Kwa hiyo kwa kumalizia, kuna strategia saba au aina saba za kuweza kujikwamua na dhambi. Kujikwamua na dhambi. Ya kwanza tunasema ij'al linafsika khututan hamraa, jalia nafsi yako kwa ajili ya kuihifadhi na kuikinga nafsi yako na madhambi, mipaka wanaita mistari mekundu, usivuke ule mstari. Waweza, kila mtu anaweza. Kama unavyoweza kutenda kheri, unaweza kutenda shari. Kama unavyoweza kutenda dhambi, ndivyo unaweza kutenda thawabu. Amua tu, ndivyo ilivyo. Ukijiachia, shetani anakupokea. Pili, la tusir, la tusir. Aya na hadithi ni nyingi, hapa tunatoa kwa ufupi, na haya yametoka katika aya nyingi na hadithi nyingi. La tusir, using'ang'anie dhambi, usikazanie dhambi. Inanishinda kuacha, inakushinda vipi? Miaka ya 70 nilikuwa na jamaa mmoja msikiti wa barabara 13 huko Buyenzi. Alikuwa kijana anajivuna kwa kweli, nguvu nini, uwezo. Akanambia, ndugu yangu, ya mimi bwana nishajitahidi kuacha zinaa nimeshindwa. Nikamwambia kwa nini?
Kama ukuacha basi utaachishwa wewe. Alikufa kwa AIDS, alikufa kwa sida, alikufa kwa ugonjwa wa ukimwi, ndio ulimsimamisha zina. Huyo mtu anasikia kama hawezi, yani anajijua kama anaweza, lakini anasema siwezi. Shetani anasema naam, hapa na mimi nafunga kamba. Kwa hiyo yetu ile anaiba, anapenda kuiba. Mungu anapenda uongo, mzandiki anachonganisha watu, anapenda kuchonganisha watu, anaona raha kuzua uongo. Iko siku utapata uchungu, kwa sababu mwisho wa raha ni uchungu. Labda kama ni raha za kihalali ambazo unaendelea nazo, lakini kama ni raha, unaona raha kuchonganisha watu, unaona raha kugombanisha watu, unaona raha kuaibisha watu, unaona raha kuzua, kuwazulia watu, unaona raha kuchonganisha, kuleta mizizi ya fitna katika umma. Iko siku Allah kama anakupa kamba ndefu, usidhani kwamba utamkwepa. Kwa hiyo la tusir, usikazanie dhambi, kisha iona umeshaitenda pale pale, toba na kuamua. La tatu ni kwamba strategia ya la tujahir. Kuna mtu anafanyia madhambi chumbani, anayasemea barazani au barabarani kwenye vikao. Acha hiyo wewe. Mtume sasa anasema kullu ummati muafa illa almuhajiri illa almujahirin, au kama qala alayhi salatu wasalam, watu wote watenda maovu wote, watenda madhambi wote wakiwa wamefichama huko katika vyumba vyao, wengine hawamwogopi Allah tabaraka wa taala kabisa, wanasema wanadhihirisha. Sivyo, ni kwamba wewe lazima kwanza uwe na aibu ya dhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala na viumbe vilivyokuzungukeni pale pale mlipotendea ile dhambi. Kwa sababu vile ni mashahidi. Sidhani mashahidi nini ni watu peke yake. Na viumbe vyote vinakuzunguka katika wakati umefanya thawabu na dhambi, penyewe umefanyia popote pale ni ushahidi. Kwa hiyo la tujahir, usidhihirishe, kwa kuwa Allah ni sitiru, kastiri waja wake, ila wale watakaojivua sitra yao. Ya nne, la tukthir, usizidishi madhambi. Ulikuwa unatenda madhambi matatu, sasa unakwenda kwenye manne, matano, madhambi sita, saba, madhambi manane, tisa, 10. Hapana kuzidisha wingi wa madhambi, bali punguza, au ukiweza kabisa futa vyote vyote ili ubaki na zile labda zile za ghafla ghafla, macho kuona au kusikia ghafla, au vile tumesema umekosea kwenye ulimi au umegusa kitu ambacho hivyo vitu ambavyo kwa kweli madhambi yanaweza kutoka hata kwa wote, lakini sio kuongeza. Punguza, la tukthir, usizidishe. 1, 2, 3, 4. Ya tano, idha waqa'ta tub bisur'atin wastaghfir, ukianguka katika dhambi pale pale lia machozi yako, juta pale pale, mwambie Mola wako astaghfirullah, natubu ya Rabbi, narudi kwako. Usithubutu kukawia, kwa sababu hujui umebakiza dakika ngapi za kuishi. Sio siku wala miezi, hujui umebakiza dakika ngapi. Vijana wanakufa, watoto wanakufa, mimba zinaanguka, wazee wanakufa wakati wote. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajali ya watu au viumbe ikifika tu haichelewi wala haiendi mbele ya wakati. Sawa, tunakwenda vizuri. Haya, hiyo ilikuwa ni ya tano. Ya sita, atbi'i sayyi'ata alhasana. Ukitenda dhambi pale pale tenda wema, ili wema ule ufute dhambi, usichelewe. Ukiwa umemfanyia mtu dhambi, basi mpe wema, mfanyie zawadi pale pale, mfanyie kitendo kizuri cha kuweza kumliwaza na kumpoza. Pana kujidai kama mimi najua ujanja wa kusema na kukwepa madhambi. Hakuna kukwepa madhambi. Madhambi ni aibu, ila watu watakaokuwa na mwisho mbaya wa kwenda motoni ndio hawaonagi kwamba madhambi ni aibu. Hao mkiona mtu hana haya Wanawake wasiokuwa na haya, wanamume wasiokuwa na haya katika kusema maovu, kutenda maovu, jua hawa mwisho wao mbaya, kwa sababu haya ni moja katika dalili kubwa za imani. Ya mwisho, la tayas wala taqnat min rahmatillahi taala, usikati tamaa, usikati tamaa. Allah anatukataza katika Qur'ani tena anatuita enyi waja wangu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim, enyi waja wangu. Kwa hiyo hapa wewe ukiitwa na Allah ewe mja wangu, na wewe umemtendea dhambi, huruma ya Allah tabaraka wa taala kubwa kuliko ya mzazi kwa mtoto wake mchanga. Alikuwekea mitihani tu, lakini hakukwambia uendelee na ile mitihani ya madhambi, uendelee uwe mchafu. Sasa kila dhambi ni uchafu, uchafu, uchafu. Kila madhambi yanapoongezeka kwenye moyo yanafunika moyo na kuwa mweusi, alafu fikra zinakuwa hovyo, maneno yanakuwa hovyo, matendo yanakuwa hovyo, mtu anakuwa haeleweki. Huyu hana akili huyu vipi? Kwa hiyo tusikate tamaa kwa rehema za Allah. Allah anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, anasamea madhambi yote madogo na makubwa. Muhimu moyo wako uwe msafi. Allah nisamehe, Allah nighufurie, nifutie, nihifadhi. Maana kuna kusamehewa lakini hakuna rehema ndani yake. Kwa hiyo msamaha mzuri ni ule una msamaha, Allah anakusamehe pia anakurehemu. Huenda ile rehma ikakufanya uwe ni mtu wa kuogopa, ukakumbuka wema wa Allah tabaraka wa taala. Sasa naona haya kumwasi Allah, naona haya kumwasi Mola wangu, ananiruzuku simshukuru. Sasa kutenda mema ndio kumshukuru Allah tabaraka wa taala kuzuri. Unasema alhamdulillah peke yake au shukran. Kutenda mema ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie haya machache ya tusaidie katika maisha yetu kila siku, na tufungue mwaka mpya na tabia mpya, fikra mpya za kujenga nafsi zetu kiimani, za kujenga fikra zetu kimaendeleo, za kujenga ndimi zetu kiukweli, za kujenga mikono yetu kikazi, za kujenga miguu yetu kwenda fisabilillahi, za kujenga viwiliwili vyetu vipendeze kwa nuru za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya jamii. Tupigane vita tuweze kwenda vizuri, shikianeni mkono kwa mkono. Kuna watu ni vilema, kokoteni waende peponi na wao. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin kulli dhambi. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tusamee kwa yote yasiyofaa na atujalie mema na wingi kwa yale yanayofaa. Khair, atupe mwisho mwema, atupe na pepo yake, atupe kwa rehema zake. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiunge nasi kila mara ili uendelee kupata nasaha.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi tena wa barakatuh.